Tukibishana na kupigana na kuchukiana, tunaharibu heshima ya chama. Tukiendelea kuwa maadui ndani ya chama moja, tunavunja nguvu ya chama. Lazima tukubaliane, tutembee pamoja. Na mimi nimeambia viongozi, hata kama inatakikana tukuje Trans Nzoia tupige grassroots elections mpaka juu, tutafanya ili tupunguze mivurutano. Huyu anavuruta huku, huyu anavuruta huku. Tukifanya hivyo tutaua chama. Mkumbuke term iliyopita tulikuwa hapa 2013 to 2017 tulikuwa majority party hapa Trans Nzoia. 2017 to 2022 tulikuwa na 9 or 8 elected MCAs. Tukanominate wengine, tukawa na namba ya kutosha. Haiwezekani nyinyi watoto wetu tuwe tunawatumia kuwapeleka matanga kupigia watu kelele, kuwapeleka kusimama kwa barabara na mipini na kufanya mambo ambayo haieleweki. Na yule mtu anakufanyia hivyo, yeye akimaliza, ule mtu alikwambia enda pigia kelele, anampigia simu, wanakutana. Sasa ungwana iko wapi? You are our sons, you are our grandsons, and we want you to grow in politics and in life like everybody else.
Hapa Trans Nzoia naomba watu muamke na muulizane maswali, pesa yenu inaenda wapi, inafanya kazi namna gani, vijana wapewe pesa kwa mikopo ama wapewe grants, mfanye ukulima, mfanye biashara. Bungoma wanapeana kazi ya pesa ya wamama kwa vikundi, hapa mnapewa? Ndio mimi, siasa ya chama ni usawa, haki na ukweli. Unauliza vitu vya haki, unasema ukweli, na lazima tusawazishe maisha hapa Trans Nzoia. Sasa mimi nikiwa huko Senate nataka tufanye kazi karibu, Mheshimiwa Milimo, tufanye kazi karibu karibu. Mimi nikichunguza kwangu Bungoma na tochi, nikiona hapa pesa inapotea, niangalie ya Trans Nzoia, niwaambie bu angalia hii kitabu page fulani, confirm hapa wenza hesabu fulani haijaingia sawa sawa.